Uanahabari ni taaluma ya wale wanaotaka kufanya mabadiliko, hali kadhalika wale wanaotaka kuwa sauti ya wasio na sauti katika jamii. Swala zima likiwa ni kuandaa habari au taarifa ambayo itaacha alama au funzo katika jamii na wanajamii kwa ujumla. Wanafunzi wa shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Ogande katika kaunti ya Homa Bay ambao wanapania kuwa wanahabari walipata fursa ya kutangamana na baadhi ya watangazaji wa kituo hiki ili kuwapa maelezo na mafunzo kuhusu taaluma ya uanahabari. Mwanahabari wetu Dembede Daniel na mengi zaidi.
Naam, husemwa kuwa samaki hukunjwa akiwa angali mbichi. Ilikuwa ni fahari kuu kwa wanafunzi wa shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Ogande iliyo katika kaunti ya Homa Bay, wanafunzi wanaoazimia kusomea taaluma ya uandishi wa habari.
Leo ukifanya story nyasi, tunakumbuka na story ya leo.
Bila shaka kama ilivyo ada, wito huwa haukataliwi. Wanahabari wa kituo cha redio Jabali, hali kadhalika Jabali TV, hawakuwa na budi bali kuitikia wito wa mwaliko kutoka kwa walimu wasimamizi wa kilabu cha wanahabari wa shule hiyo ya Ogande.
Wanahabari kufika katika shule hii ilikuwa ni msukumo tu ambao tumejaribu na kuanzia mwaka jana tumejaribu kwamba waje wazungumze na wanafunzi hawa hapa, lakini mwaka jana tukajaribu ikashindikana, lakini sasa hivi tumepata fursa ya wanahabari hao kutembelea shule hii.
Lengo na madhumuni ya ujio wao ikiwa ni kutangamana pamoja na kuwapa motisha ya kutia bidii kwenye masomo ili kuwezesha matarajio pamoja na ndoto zao ili kuendanisha sambamba na mtaala mpya wa elimu na teknolojia ya kisasa.
On sports, we have St. Joseph Tuk Girls at Ogande Girls here to have a volleyball match with the Ogande Girls. Let's get more from Sasha.
Thank you. You've gotten the reports on what's going on in Ogande Girls, and the students in Ogande Girls are really having a good time being empowered and being taught on how to be a journalist.
Wanahabari hao kutoka runinga ya KBC waliweza kuzuru shule yetu ya Ogande siku ya leo ili kuweza kutupa mawaidha zaidi kuhusu kuripoti, uandishi na mengi zaidi.
Bila shaka wino wangu umeweza kukomea hapo, kwani wanasema lililo na mwanzo halina budi kufikia kikomo. Ni mie Maureen Gati, IQBC.
Wakiongozwa na Collins Wambulwa, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno Bewa la Kisumu, ambaye pia ni mwanahabari chipukizi wa redio Jabali na anayeendesha mafunzo yake ya nyanjani.
Safari ya wanahabari kwa mtu binafsi ambaye ameingilia taaluma hii na tasnia hii kwa jumla, inamhitaji mtu ambaye wakati mwingi anafanya kwa kutumia idili. Nitasema Kiswahili kisha niwaambie Kiingereza, kwa sababu idili nikimuuliza mtu ataniambia ni nini. Passion. Kuwa na passion ni kitu kikubwa sana katika wanahabari.
Huku akitagusana na wanafunzi kwa mbwembwe, ueledi wa lugha ya Kiswahili ukionekana kushamiri anga.
Hafla ya leo labda unaona kwamba imeleta matokeo gani katika maisha yako na katika taaluma yako ya uandishi wa habari?
Furaha ikiwa imejinadi katika nyuso za wenyeji.
Na wanafunzi wawili watatu ambao nitakuwa nikiwahoji tu kuhusiana na swala hili zima, hafla hii imekuwaje, na bila shaka wamefurahishwa vipi na wamependezwa vipi na jinsi ambavyo mwaliko huo wageni umeshamiri leo katika shule zao. Waitwa nani? Haya, tuendelee.
Mtangazaji aliyebobea na mwenye tajriba ya juu kutoka shirika la utangazaji nchini KBC, Achola Simon, akionekana kuwapa wanafunzi hao maelekezi ya aina yake, huku akiwasisitizia kuwa katika tasnia ya wanahabari nidhamu ni moja kati ya nguzo kuu ya ufanisi.
So fake news is also a major, major, major problem. But of course that boils down to the ability of the journalist to do what? To verify information, to ensure that they are disciplined enough to ensure that whatever they are spreading is factual and they can actually do what is expected of them at any point in time. I'm insisting that you must be a very disciplined person when you want to be in the journalism sector, because kwanza kuna pesa ya ukora, kuna vitu mingi, so if you're not disciplined, you'll actually be exposed to all those things.
Kwa walimu ambao pia ni wasimamizi wa kilabu cha wanahabari hao watarajiwa, usemi wao ni kuwa lengo kuu lao ni kunoa makali ya wanafunzi hawa ili kuwatayarisha na kurahisisha maisha yao ya baadaye watakapojiunga rasmi katika ulimwengu wa mazingira ya wanahabari.
Our main objective is to produce girls who are going to participate outside there in the field of journalism. We want them to come out as the best girls in the field of journalism. It is good to nurture these girls while young. It is good to make them understand everything that they pursue in their lives, such that when they go outside there, they have enough knowledge concerning whatever they are pursuing in their lives.
Kwake Douglas Simiyu ambaye ni mwalimu wa somo la Kiswahili, hatua ya wanahabari kufika shuleni humo na kuwafaa wanafunzi ni moja kati ya fursa adimu ambayo kwake binafsi imekuwa yenye manufaa kwa wanafunzi hao chipukizi, na huenda hatua hiyo ikawapa na kuchochea motisha ya kunoa makali yao na kuienzi tasnia ya wanahabari.
Journalism Club katika shule hii ya Ogande Girls tumekuwa nayo japo haijakuwa na nguvu sana, lakini leo vile wageni ambao wamefika leo hii kuzungumza na wanafunzi hawa inawasha moto kwamba tutaenda mbele kidogo, tutapiga hatua mbele. Mafunzo ya wanahabari kuendeshwa shuleni ni jambo muhimu sana kwa wanafunzi wote pale, katika shule yote pale nje, kwamba wanafunzi hawa watatambua talanta zao na pia watajihusisha sana, watatia bidii katika masomo kwa sababu anajua azimio lake ni nini, kuwa nani. Akishajua kwamba anataka kuwa mtangazaji, basi atakuwa na ari ya kufanya utangazaji, ama baadaye pale baadaye wengi wao hapa ukiwaona wanatazamia kuwa watangazaji. Ndio maana tukaamua kwamba tuwe na klabu hii ya wanahabari.
Kilele cha hafla hiyo kikiwapa wanafunzi hao nafasi ya kuonesha umahiri wa talanta zao katika tasnia ya utangazaji.
Hujambo na karibu ndani ya mwanga wa IQBC Radio ukiletwa nami Maureen Gati. Mtasari wa habari. Mnamo siku ya Jumamosi, wanafunzi wa shule ya Ogande wakusanyika pamoja kwa ajili ya kupata mawaidha na ushauri kutoka kwa wanahabari.
Nikiripotia mwanga wa IQBC, langu jina Jepkemboi Kimayo.
Kiripotia redio ya IQBC ni mimi Gati Mwita.
Griner, who had been working for a professional basketball team in Russia and got arrested on the 22nd of February.
Thank you. This is your host, Tracy Rose, and we'll be back more with some news.
Daniel Dembede, kaunti ya Kisumu.